Kosa la pili ni uasherati na uzinzi. Kosa la tatu ni ulevi.
Asante. Na nyewe huwa mnafanya makosa haya? Maksi 20. Asante sana. Swali lingine,
Namba 74.
Swali namba 74. Nini mmewahi kusikia kitu chochote kinachoitwa dhambi ya asili?
Ndiyo.
Asante. 20. Swali la tatu.
Namba 94.
Swali namba 94. Maisha ya maadili yamejengeka katika heri za Bwana wetu Yesu Kristo katika Biblia Takatifu. Na hiki ndio kiini cha maadili yenyewe ya Mkristo na maisha yote. Mwaweza kutuambia hizo heri zikoje au zipo ngapi? Hapo kwa kuwa ni swali refu, mtaongezewa, mtakuwa na dakika moja.
Kuna heri nane. Ya kwanza, heri walio maskini ya roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijiwa. Heri wapole, maana wao watairithi nchi. Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao watashibishwa. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu.
Asante sana na hongera kwa kupatia hivyo, ingawa umefanya reverse reverse kidogo, basi mtapata pia maksi 20. Swali lingine,
Namba 52.
Swali namba 52, tunauliza busara maana yake nini kadiri ya mafundisho ya kanisa?
Busara kadiri ya mafundisho ya kanisa ni uwezo wa kupambanua jambo na kuweza kutenda jambo kwa usahihi kwa kulipima jambo hilo.
Kwanza, busara ni fadhila, ni fadhila ya kibinadamu, ingawa umetaja vizuri tu, lakini kwa kutokutaja kama fadhila mtakatwa pia maksi 3 kutoka kwenye 20, maana mtakuwa na 17. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafundishwa ni fadhila inayoiandaa akili ya kawaida kupambanua katika mazingira yote mema yetu ya kweli na kuchagua njia zitakiwazo kuyapata. Mtu mwenye busara huangalia sana aendavyo. Swali la mwisho,
Namba 7.
Swali namba 7. Ni kosa lipi ambalo linaweza likatendwa katika maisha yenu na likaonekana ni kosa dhidi ya ukweli?
Kosa la uongo au kushuhudia uongo.
Kosa la uongo au kushuhudia uongo, hilo ni kosa dhidi ya ukweli. Asante sana, maksi 20. Katika kundi hili kwa mara ya kwanza tunapata maksi 97, wanawazidi kidogo wengine 95. Asante sana.
Wow.
Karibuni sasa upande wa Biblia. Swali la kwanza.
Swali nambari 59.
50 na
9.
Hapana, imejibiwa. Imekuwaje? Chaguo nyingine, 59 imejibiwa. Angalia vizuri, ni 59 kweli?
Yes.
Tachagua nyingine. Karibu.
Swali nambari 62.
62.
Na mbili.
Okay. Nanukuu hapa. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Kumbukumbu la Torati sura ya 29:29. Hii inasisitiza nini?
Naomba urudie.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Hii inasisitiza nini? Inasisitiza wajibu wetu kutii sheria iliyofunuliwa. 0. Tuendelee.
Swali nambari 65.
65.
Na tano.
Tafuta jibu kwenye swali. Ni baraka gani ya mwisho
Samahani jaji, naomba kama Biblia ipo jirani tuangalie sura za kitabu cha Kumbukumbu la Torati zinaishia ngapi?
34. Sawa?
Tayari tumeshaangalia.
Sawa. Swali 65. Ni baraka gani ya mwisho ambayo Musa aliwapa makabila ya Waisraeli kabla ya kifo chake? Inaitwaje?
Baraka Musa alitoa kwa wana wa Israeli ni Mwenyezi Mungu awabariki na kuangazia nuru ya uso wake na kuwafadhili.
Asante, ila nilitangulia kwa kukwambia tafuta jibu kwenye swali. Ni mibaraka kwa makabila 12 ya Israeli. 0. Lingine?
Swali nambari 67.
60 67.
Na saba.
Hapa kuna tumaini. Twende. Taja majina ya wake wawili wa Yakobo na utuambie ni nani aliyekuwa mkubwa.
Wake wawili wa Yakobo ni Raheli na Lea. Lea ndiye aliyekuwa mkubwa.
Asante. 20. Lingine?
Swali nambari 69.
69. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya 13. Ibrahim alikuwa tayari kumtolea Mungu sadaka Isaka mwanaye kama Mungu alivyomwamuru. Hatimaye alimtolea Mungu dhabihu gani na alipataje?
Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka badala ya mwanaye Isaka, alimtolea kondoo, na kondoo huyo alishushwa na malaika wa Mungu.
Asante sana, nitakupa 17. Ni kondoo dume 17. Hongera.
Swali nambari 71.
71. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 hadi sura ya 12 aya 29. Mungu aliwapiga Wamisri mapigo mangapi kabla ya Farao hajawaruhusu Waisraeli kuondoka? Taja pigo la mwisho baada ya kutuambia mapigo mangapi.
Mwenyezi Mungu aliwapiga wana wa Israeli mapigo 10, na pigo la mwisho lilikuwa ni vifo vya wana wa kwanza wa Misri.
Asante sana. 20. Tena
Maksi 57.
Tumsifu Yesu Kristo.